Ndugu zangu, chama chetu wakati mwingine watu wanavunja maadili, tunawatazama tu, tunawasubiri wakati wa uchaguzi. Akiomba mtu nafasi fulani, unamwambia a, wewe ulifanya kadha kadha kadha. Huo si utaratibu. Tuanze sasa. Wanaokiuka taratibu zetu washughulikiwe kwa mujibu wa maadili ya chama chetu sasa. Na ndio maana kuna kamati za maadili katika ngazi mbalimbali zifanye kazi yake. Haiwezekani hata siku moja watu wavunje maadili, tunawaacha, tunawaacha, ule mmong'onyoko unazidi, baadaye kuja kuwaunganisha hawa inakuwa shida. Kwa hivyo naomba kamati za maadili zitekeleze wajibu wake katika ngazi zote. Chama hiki ni chama imara, tukiondoa kasoro za ugomvi baina yetu tutakuwa imara zaidi, na hakuna shaka yoyote kwamba tutafanya vizuri katika uchaguzi ujao. Maana tukumbuke kazi kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola. Tumemaliza uchaguzi ndani ya chama chetu, tunakabiliwa na uchaguzi wa dola mwaka 2025. Tuanze kujipanga sasa kiuchaguzi. Kwa hivyo sisi kama serikali kuu tutafanya wajibu wetu wa kutekeleza ilani, lakini nyinyi kama wana CCM katika maeneo yenu, basi mfanye kazi ya ziada ya kuleta umoja katika chama chetu na tuweze kukijenga chama chetu katika maeneo niliyoyazungumza hapa.